And this is very good news kwa mafano wote wa Diamond Platnumz na WCB Wasafi kwa ujumla, au vipi? Asubuhi ya June mosi, Diamond Platnumz na timu yake walidropisha video ya wimbo wa Iyena, wimbo ambao unapatikana kwenye album ya Diamond Platnumz ya A Boy from Tandale, ambao humo ndani Rayvanny Vanny Boy amepiga verse, au vipi? Video ya wimbo huo, video ambayo imezua gumzo siku nzima ya leo kwenye mitandao ya kijamii, kila kona watu wanazungumzia tu kutokana na kilichomo humo ndani kwenye video hiyo, Zari the Boss Lady kutokea kama video vixen and stuff like that, au vipi? The good news is Iyena imefanikiwa kuvunja rekodi ya videos za muziki ambazo zilikuwa zinashikilia rekodi ya kutazamwa mara nyingi zaidi ndani ya muda mfupi baada tu ya kutoka. Nikukumbushe tu video ya Alikiba Seduce Me iliwahi kuvunja rekodi kwa kupiga views 1 million ndani ya masaa 22 tu. And if I'm not mistaken, Iyena ndio itakuwa video ya kwanza ya Bongo Flava kupiga views wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa kuwa imefanikiwa kufikisha views more than 1 million ndani ya masaa 19 tu. So imeishinda views video ya Seduce Me kwa muda wa masaa 3 tu, au vipi? So Diamond Platnumz ni msanii ambaye amekuwa akizidi kufanya makubwa kila iitwayo leo. Diamond Platnumz amekuwa akizidi kufanya vitu vipya, akizidi kuvunja rekodi mpya. So hongera sana Diamond Platnumz, hongereni mashabiki wa WCB Wasafi, mashabiki wa Diamond Platnumz kwa kuwa mmeendelea kumuonyesha moyo wa kipekee Diamond Platnumz kwa kukisapoti kila ambacho amekuwa akikifikisha kwenu, au vipi? Kiwe kikubwa mnakipokea kwa ukubwa wake, kiwe kidogo mnakipokea kwa udogo wake. Na Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa yuko mbele sana katika kuwashukuru mashabiki zake, kwa sababu anaamini ndio watu ambao wanazidi kumpeleka mbali kila itwayo leo. Hongera kwa Diamond, hongera kwa mashabiki wa Diamond Platnumz kwa rekodi nyingine hiyo. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel ya Tanzania Trends kwa mastori mengine makali kama haya.